Kufa wengi mwaka huu.
Shika mjomba.
Marahaba za shule.
Nzuri, nakuona hapo napitia pitia vipindi.
Bwana soma soma gazeti naangalia ajali. Yaani hapa hajapona hata mmoja. Ajali mbaya. Yaani wamekufa vibaya.
Mbona umegeuza gazeti?
Alafu Kidunya, kwa nini kila kitu unajifanyaga wewe unajua? Sasa hapa nimegeuza nini ile gazeti? Nimegeuza nini hapa kwa mfano unavyoona hii? Nimegeuza nini hapa?
Mjomba, mimi nakujua. Ujumbe wako umetoka kwa mama.
Nani?
Kwa mama.
Kwa hiyo ulipita mpaka kwa babako kule?
Eh.
Sasa Kidunya, kwa nini unapokuwa unakwenda kwa babako unipe taarifa? Ukija kupata matatizo unaonekana mimi mbaya, lakini Kidunya.
Mimi si nimeenda kwa baba baba.
Sasa kwa nini hujaniambia? Tabia hiyo sipendi mimi ninapokuambia ukweli hivyo. Sijui itakuwa za nani, sijui anataka kurudi huyu, sijui anataka za nani. Nini? Kidunya. Kila siku nakwambia kitu kimoja, ninapokuwa nafanya habari zangu mimi sipendi unifuatilie. Mbona unataka kujua mambo ya watu wakubwa, lakini kwa nini eti? Kwa nini unapenda kujua kila kitu changu mimi Kidunya? Kwa nini?
Mimi sina pita.
Sasa kupita ndo nani ndo ucheke hapo?
Amesha kuzoea wewe.
Wewe Kidunya, hebu njoo kwanza, njoo. Hebu kaa hapo. Unajua wewe unajifanyaga vitu vingi sana unajua. Sasa nataka nijue akili yako kama kweli unajua au unataka kunichezea akili yangu mimi. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Sisi tunatoa ada ya shule kule. Tunakupa hela za shule za kule, si ndio? Ili nijue elimu yako iko wapi. Nataka hii habari uisome wewe, nione kama kweli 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 unajua.
Kwako mume
Nini? Nini? Kwako? Hebu subiri. Kwa sababu hizi habari hizo hatakiwi watoto wasikie. Habari ni za watu wakubwa, watoto hamtakiwi mzisikie. Soma kwa sauti.
kwako mume wangu, mimi sitorudi tena. Tafuta mke mwingine wa kuoa. Nimechoka tembele na dagaa, nimepata mume mwingine wa kuoa.
Umesikia?
Umeachika.
Eh?